Migori, nini imetokea Migori?
Anyway, kuna hapa Nyangumbo Estate iko maeneo ya Migori. Sasa unajua kawaida Gidi, umeoana vile mmekaa na mke wako vizuri, pia ukienda kubugia pombe lazima ujihadhari sana. Sasa kuna jamaa amekuja masaa 6 usiku kwa mke wake, na unajua kuna hizo vitu anasema ati conjugal rights. Sasa yeye alikuwa anataka kufanya tendo la ndoa, lakini mke wake akamwambia, yeye nimechoka. Anamwambia we bara bwana, sweetie. Nauma na kichwa. Unajua alikuwa amekaa market the whole day na unajua jua ya Migori. Sasa mke wake akarelax. Jamaa bana, na ni mtu mzima bana, akadecide kukojolea kitanda akiona bana. Sasa bibi akapiga nduru. Unajua sasa kuna usiku saa karibu saa 6 bibi akapiga nduru kwa sababu jamaa ni kama alimkojolea swa bibi yake, juu alikasirika.
Usiku.
Akapiga nduru pana, akaanza kusema aol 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 anyarkano naromogi ngoa. Ati didichuo konya uru aluoko lach nyadhi gimar dichuo aol.
Okay, watu wataelewa kile unasema Bwana Mulee. Tuambie tu alikuwa anasema amechoka.
Alikuwa anasema amechoka kwa sababu unajua hiyo mambo ya bwanake saa zote kumsumbua sumbua. Anasema sasa itakuwaje mimi napanguza makojo ya watoto na pia ya mzee wangu. Na akapiga nduru na watu wakakuja ni saa 6 usiku.
Na mzee naye anasema kwamba ilikuwa ni kwa sababu amenyimwa tendo la ndoa.
Amenyima tendo la ndoa. Sasa akakasirika sana. Sasa lakini jamaa kukuja pale, mke baadaye akaondoka na watoto wake watatu.
Kwa hivyo amemwacha.
Alikasirika sana. Amemwacha.
Woi, pole sana kwao.